Chagua wanafunzi watatu, Petro yumo. Ilipofika siku ya kujaribiwa kwake, alimkana Yesu mara tatu. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Yuda, ndiye alikuwa anashika mfuko wa hela. Yeye alimsaliti Yesu kwa vipande 30. Lakini Petro aliamua kutubu kwa machozi, akamrudia Yesu Kristo. Na Yesu akasema, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Yuda kwa sababu ya kiburi chake, ego, akaamua kuchukua kamba akajinyonga. Mimi nimekataa kujinyonga, nimechukua njia ya Petro. Wanairinga, narudia tena, naomba mnisamehe. Nilijali zaidi ego yangu, sikuangalia picha pana. Sasa niwaahidi mbele yenu, nitakuwa kama simba aliyepoteza watoto wake kuinua CCM. Baada ya kusema wangapi mmenisamehe? Wangapi mmenisamehe? Kama hapa juu kweli mmenisamehe, kwa heshima ya makamu mwenyekiti wetu, naomba mshuke hapa chini ili tupate picha nzuri. Hapa tushuke hapa kama mmenisamehe. Naomba mshuke mpaka hapo kama mmenisamehe. Basi hamjanisamehe. Shukeni basi kama mmenisamehe. Asante, msipoteze muda. Nina mambo mawili ili nisichukue muda zaidi. Yangu nchi yetu nzuri ya Tanzania. Ndugu zangu hapa wamezungumza kuhusu jeshi la polisi kwa haraka haraka. Jeshi la polisi kama mfumo limeoza. Ingawa ndani ya jeshi la polisi kuna watu wema na wacha Mungu, lakini kama mfumo limeoza. Mahakama ya Tanzania kama mfumo na kama taasisi imeoza, lakini kuna majaji wanaomcha Mungu na wako salama. Usalama wa taifa wa nchi hii kama mfumo umeoza, lakini ndani yake kuna watu wazuri na wanamcha Mungu na wanaipenda nchi hii. Tume ya uchaguzi hiyo sidhani kama kuna watu wazuri, ile imeoza kabisa. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi hakina uwezo kabisa wa kushinda hata kitongoji bila kutumia vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo vyama vya upinzani hususan Chadema inapambana na dola. Dola ndio imeishikilia Chama cha Mapinduzi. Na kwa sababu mifumo ya nchi hii, taasisi zile zilizopaswa kuwa huru kwa mujibu wa katiba hii mbovu, usalama wa chombo independent, kazi yake ni kulinda usalama wa taifa kwa watu kama Digidigi. Mimi dhamira yangu ilinisuta, na kabla sijasahau yale mauaji yaliyotokea, mtoto wangu wa kiume wa miaka
Kama bado mwanao anachezea simu yako, nimekuletea hii KC66, KC67 pamoja na H37. Hizi tablet ni tablet ambazo zina uwezo wa kukaa na chaji kwa muda mrefu. Pia unaweza kuweka line pamoja na kuconnect internet, ambazo ndani utakuta kuna Netflix, YouTube, Instagram pamoja na Play Store. Hizi tablet pia ni tablet ambazo zina kioo kigumu ambacho sio rahisi kuvunjika, na pia zina betri ambazo zina uwezo wa kutunza chaji kwa muda mrefu. Mtoto wako akishika hii, simu yako iko salama. Tablet aina ya A37 unaipata kwa 60,000 tu, na tablet aina ya K66 unapata kwa bei ya 165,000. Unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari 07595911 23 au kupitia mitandao yetu ya kijamii @tabletzetu_tz. Tunapatikana Sinza Mori, Dar es Salaam. Kucheza huku akijifunza sio kupoteza muda.